Ukitengeneza Payoneer account una uwezo wa kutoa pesa zako kutoka mtandao wa TikTok kuziingiza kwenye Payoneer account. Alafu una uwezo wa kuzitoa kwenye Payoneer account zikaenda kwenye benki yoyote ambayo wewe unaitumia, au sio? Sasa leo nitakufundisha namna ya kutengeneza Payoneer account ili uweze kuilink kwenye TikTok yako ili uweze kutoa pesa zako kutoka kwenye TikTok kuingia kwenye Payoneer account na mwisho wa siku kuzipeleka kwenye benki ambayo unaitumia. Na kufundisha kutoa pesa zako kwa kutumia Payoneer account kwa sababu Payoneer ndio account pekee ambayo ama ndio app pekee ambayo inaruhusu kutoa pesa zako kutoka sehemu yoyote, kutoka kwenye mtandao wowote ule kwenda kwenye local bank account ambayo wewe unaitumia kokote kule duniani. Sasa hiyo including Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na mataifa mengine ya Afrika ambayo hayana access ya PayPal, au sio? Yeah. So kabla hatujaenda kwenye hili, kama hauja subscribe kwenye channel hii, fanya kusubscribe kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanahusiana na mitandao mbalimbali, lakini pia mtandao wa TikTok hasa hasa. Tunatoa tips mbalimbali ya jinsi ya kugrow na jinsi ya kutengeneza pesa kutokea kwenye mitandao mbalimbali. Kwa hiyo ni muhimu sana kusubscribe, lakini pia like video hii kama bado haujailike. Lakini usisite kuuliza swali lako lolote ambalo utakuwa labda hujaelewa au kuna maoni ambayo utakuwa unayatoa. Unaruhusiwa kuja kwenye box la comment na mimi nitakuwa tayari, nitakuwa active kujibu comment zote ambazo zinatiririka hapa. Okay, sasa twende moja kwa moja kwenye kutengeneza Payoneer account.
Kitu cha kwanza ambacho utakifanya, unatakiwa uguse linki ambayo nimekuwekea hapo kwenye description za hii video. Hiyo link ukiigusa inakupeleka moja kwa moja kwenye page ya kwenda kutengeneza hiyo Payoneer account. Ngoja tuiguse hiyo link. So ukishaigusa kama hivyo, itafunguka linki hiyo, na ikifunguka kitu ambacho itakwambia itakupa faida ya kutumia hii link ambayo umeikuta kwenye video yangu hapo chini. Faida yake ni kwamba ukitumia hiyo kusign up account yako ya Payoneer utapata $50 bure kabisa kwenye akaunti yako mara baada ya kuikamilisha kuitengeneza. Jamani, $50 bure kabisa kwenye akaunti yako baada tu ya kuweza kuikamilisha kuitengeneza. Hii haujaifanyia kazi yoyote. Faida nyingine ambayo utaipata kwa kutumia hiyo link, hautatengeneza fake Payoneer, hautatengeneza Payoneer ambayo ni fake, kwa sababu hiyo ni link ambayo inaenda moja kwa moja kwenye sehemu ya kusign up, au sio? Yeah, utakuwa umejiepusha na mambo mengi ambayo yanahusiana na scams na kila kitu. Kwa hiyo ukishafungua link yako kama hivi, utagusa hapa ambapo unaambiwa sign up and earn $50, yani tengeneza account alafu jipatie hiyo $50. Utagusa hapo. Ukishagusa hapo sasa itafunguka, na ikishafunguka hapo, yes, itakupa maelekezo sasa na form ambayo utaanza kuijaza hapo. Hapa juu tumeambiwa kuna sehemu ya kuselect. Tumeambiwa tu select either kwenye individual au tu select kwenye company au kampuni, au sio? Yes, na changanya kuitaja Kiswahili na kuitaja Kiingereza. Kiswahili inaitwa kampuni, afu kwa Kiingereza inaitwa company, au sio? So kwa upande wetu sisi hapa company haituhusu kabisa, kwa sababu sisi hatuna kampuni lolote ambalo tumelitengeneza au ambalo ndo tunataka tu tunalipa watu. Ukichagua kwenye kampuni hapo, manake wewe ndio utakuwa unalipa watu. Unatengeneza hii account kwa ajili ya kuwa unalipa watu. Sisi ni individual, kwa hiyo tunaacha hapo hapo kwenye individual ambapo imekuwa imejiselect hapo. So tunakuja kujaza taarifa ambazo tunaombwa hapa chini. Ukiona hiyo link inakusumbua, kwa sababu sometimes inasumbua kwa sababu ndo hivyo iko na hela. So ingia Google, andika Payoneer. Ukishaandika Payoneer hapo chini hapo utaonyeshwa sponsored ad ya kwanza kabisa ambayo ni ya Payoneer. So achana na hiyo, shuka hapa chini. Sisi tunataka twende moja kwa moja kwenye website yao tukatengeneze account. So ingia hapo kwenye Payoneer. Ukishaingia hapo kwenye website yao utakutana na hayo maelezo na kila kitu. So cha kufanya wewe gusa hapo kwenye open your account. Yes, ikishafunguka kama hivyo, kitu ambacho wewe utakifanya hapo sasa, utaenda kugusa kwenye freelancer hapo. Ukishagusa freelancer, gusa hapa kwenye unaambiwa get full power of Payoneer To both send and receive global payment. Gusa hapo. Ukishagusa hapo, gusa register. Acha hapo hapo kwenye no, halafu kisha endelea na kujaza hizi taarifa ambazo tunaendelea kama hii kwenye hii peji nyingine sasa ambayo umetumia link kupita ndo huko hapa sasa hivi. Kwa hiyo tunaendelea na process kama kawaida. Hii ni process ambayo utakuwa umetumia Google. Hizi process zingine utazifata kama kawaida. So taarifa ambazo utazijaza hapa chini, hakikisha hizo taarifa ni za ukweli na zina uhakika, au sio? Yeah, hapo cha kwanza kabisa tumeambiwa tujaze first name, utaandika jina lako la kwanza. Halafu tukaambiwa tujaze nini hapo, last name, utaandika jina lako la mwisho ambalo huwa unalitumia. Kumbuka kila mtu anakuaga na majina matatu, kwa hiyo utajaza jina lako la mwisho lile. Yes, baada ya kujaza jina la mwisho utaingiza email ambayo utakuwa unaitumia kwenye akaunti yako hii ya Payoneer ambayo unaifungua. Halafu hapo chini umeambiwa uta re-enter au utarudia kuingiza hiyo email ambayo umeitengeneza, au si ambayo umeiweka hapo. Hapa utachagua email yoyote, hauna haja ya kutengeneza email mpya. Lakini hapo chini umeambiwa utajaza tarehe ya kuzaliwa, au sio? Yeah, hakikisha unajaza taarifa zako kwa usahihi kabisa, usijichanganye. So mimi hapa nitajaza haraka haraka, halafu tuendelee na kipengele ambacho kinaendelea, au sio? So ukishamaliza kuandika taarifa zako kama hivyo, hakikisha unaziandika kwa usahihi kabisa, au sio? Utagusa hapo next ambapo unaambiwa next. Ukishagusa next hapo ita search. Halafu sasa kinachofuata hapa ni taarifa zako sasa za msingi sana pia ambazo unatakiwa uziweke hapo. Okay. Hapa juu tumeambiwa to select country, nchi, ambapo kwangu mimi hapa imejiselect direct, au sio? Yes, kama uko Kenya utabadili hapo, utaandika Kenya. Kama uko Rwanda, kama uko Burundi, au kama upo Congo, upo Nigeria, au upo kwenye nchi yoyote ile ambayo upo sasa hivi. So uta change hapo country, utaandika hiyo, utagusa hiyo nchi ambayo upo, au sio? Yes, alafu hapa chini kuna street number. Utaandika namba ya mtaa. Utaandika namba ya mtaa na jina la mtaa. Kwa hiyo mimi hapa ngoja tu niandike namba ya mtaa, niandike tu hii namba. Unaandika namba yoyote hapo ili mradi usiache wazi, au sio? Yes, haina matatizo. Hapa chini tunaambiwa tuandike address details. So address details hapa tunaweza tukaandika sehemu tuliyopo, au sio? Tunaweza tukajaza sehemu ambayo tupo sasa hivi. So mimi hapa nitaandika let's say niseme labda Kinondoni, kwa sababu hii nakuelekeza. Nataka nikuelekeze uelewe kwanza. Yeah, so mimi nitatolea mfano, nitaweka Kinondoni, halafu city hapa au town nitaandika Dar es Salaam. Dar es Salaam. Halafu postal code au zip code. Hii kitu kwa Tanzania huwaga hatunaga zip code wala hatunaga postal code ya country, ila tulichonacho sisi huwa tuko na PO box, ndo hicho ambacho huwa tunakitumia. Kwa hiyo kwenye box hile ambalo unaambiwa uandike zip code, utaandika 0 hizi 7. So utaandika hapo. Then baada ya kumaliza utakuja hapo unaambiwa ujaze namba yako sasa, namba ya simu. Andika namba ya simu ambayo iko valid, ambayo unaitumia, ambayo okay, hapa ni kushauri kitu.
Namba ya simu ambayo utaijaza hapa inatakiwa iwe ni namba ambayo ipo kwenye simu nyingine tofauti na hii ambayo unafungulia, au sio? Inaweza ikawa ni simu ndogo au inaweza ikawa ni smartphone. So ni sawa, lakini line hiyo iwe kwenye simu nyingine ili kusudi usisumbuke kuichukua hiyo kodi na kuiweka hapo, kwa sababu kama utatumia simu hii hii ambayo unafungulia kutumiwa kodi au kuandika namba, kodi itatumwa kwenye simu yako, na the moment ukienda kwenye inbox yako ukirudi huku utakuta imekurudisha mwanzo. Kwa hiyo utaanza upya. Ukifika tena hapa ukitumiwa kodi, ukienda kwenye inbox ukirudi utarudishwa mwanzo. Kwa hiyo hautafanikiwa kwa kifupi. Kwa hiyo namba yako inabidi iwe kwenye simu nyingine tofauti na hii simu ambayo unaitumia, au sio? Yes, kwa hiyo mimi hapa najaza namba yangu ambayo ipo kwenye simu yangu nyingine hapa pembeni yangu. So nitajaza hiyo namba. Hakikisha namba ambayo unaiandika hapo ndiyo namba sahihi, yani hiyo namba ndiyo ambayo huwa unaitumia na usikosee, kwa sababu kuna kodi ambayo itatumwa huko. Kama hautaiweka hiyo kodi, maana hautaweza kutengeneza akaunti yako. Baada ya kuweka hiyo namba sasa tutasendi. Hapa chini pameandikwa send, utasendi hapo, na ukisha send kodi itatumwa moja kwa moja kwenye hii namba na utaicheki kwenye hiyo namba, kisha kodi yako utaiingiza hapo, au sio? So tunawaruhusu wa send code. Gusa hapo kwenye send code. Ukishagusa tu tayari hapo inaanza kuhesabu hapo, inakupa sekunde 30. Zikishaisha bado hujaingiza hiyo kodi, unakuwa umezingua na unaanza una resend kodi, au sio? Mimi hapa tayari washanitumia kwenye simu yangu, ngoja niingize. Alright, mimi tayari hapo nimeshaingiza kodi na tayari wamenisogeza hatua ambayo inafuata, au sio? Sasa hatua ambayo inafuata pia hii ni ya msingi sana, ni ya muhimu sana kuizingatia, kwa sababu kile ambacho nakiandika humu, kumbuka ni unatengeneza account ambayo utakuwa unatoa pesa kwenye hii account. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana. Hapa chini tumeambiwa tuingize password, au sio? Andika password ambayo inakuwa strong password, password ambayo itachanganyikana herufi kubwa na ndogo, lakini itachanganyikana namba pamoja na symbol au alama yoyote ambayo inaweza ikawa reli, inaweza ikawa nyota, inaweza ikawa underscore au nyingine yoyote. So mimi hapo naingiza password ambayo nitakuwa naitumia. Okay, sawa. Ukishaingiza password hapo, kitu ambacho wanakuomba sasa, wanakuomba uingize security question, au sio? Hapa kuna maswali ambayo utachagua. Kuna maswali ukigusa hapo, gusa hapo kwenye hiki mshale kinaangalia chini hiki, gusa hapo. Ukishagusa kuna maswali haya yanakuja, unaambiwa uchague swali moja ambalo utalijibu kwa usahihi, au sio? Ambalo utakuwa unalielewa vizuri zaidi. Kuna maswali mengi, so utachagua moja. Mimi nachagua swali hapa ambalo wamesema kwamba what is the first name of your eldest child? Oh no, sina mtoto bado. Kwa hiyo ngoja nichague lingine tena. Okay, what is the name of your first school? Okay, hili pia inaweza likawa gumu kidogo. Naomba nichague jina jingine hapa, ngoja niangalie. Ngoja niangalie hapa. Okay, what town was your mother born in? Okay, hili hapa lenyewe nitalijibu hili. So mamangu alizaliwa sehemu gani? Ukiselect swali hapo itakurudisha huku kwenye fomu yako ambayo unaendelea kuijaza. Hapa chini sasa wanakuambia ujibu, au sio? Utaandika jibu la swali ambalo umelichagua kule. Mimi najibu hapo. Yes, nimeshamaliza hapo kujibu swali langu. Okay, kinachofuata sasa unatakiwa uingize ID details, au sio? Unatakiwa utumie ID ambayo inapatikana kwenye nchi ambayo umeselect kule mwanzo. Kama una ID ya Tanzania, manake kule pia kwenye nchi inabidi uselect Tanzania. Kama una ID ya Kenya inabidi uselect Kenya. Kama una ID ya Rwanda inabidi uselect Rwanda, au sio? Yes, ukishamaliza hapo sasa, kwa sababu utatakiwa uziingize hizo taarifa zako hapa chini, na naomba nikuelekeze kidogo hapo.
Ukigusa hapo ambapo wanakuambia uweke hiyo ID yako, wanakuonyesha ID ambazo zinahitajika kutumika hapo, ambapo kuna aina tatu za ID ambazo zinatakiwa kutumika hapo. ID ya kwanza either ambayo unaweza ukawa nayo ukaitumia ika function ni National ID. Hii ni NIDA ambayo ukiwa nayo inaweza ikafanya kazi. Lakini pia kuna leseni ya udereva, pia ukiwa nayo inaweza ikafanya kazi. Lakini ukiwa pia na either passport ya kusafiria ile, ukiwa nayo hiyo pia inaweza ikakusaidia. Kwa hiyo unatakiwa uwe na kimojawapo kati ya hivi ambavyo viko hapa. Hauwezi kutumia kadi ya mpiga kura kutengeneza hii account. Tafadhali hakikisha unapata ID ambayo ni either ni NIDA, driving license au ni passport. Na of course unaweza ukaazima ya brother yako, sister yako, mamako, babako, unaweza ukaazima ukamwomba hapo ID yake ili uweze kuverify, au sio? Yeah, so mimi kitu ambacho nitakitumia hapa nitatumia national ID ambayo ni NIDA. Yes, hapa pembeni wananiambia niingize namba hiyo ya ID sasa. Okay, nitaingiza hapa chap chap. Okay, nimemaliza hapo kuingiza ID yangu. Sasa ninachokifanya nagusa next. Ukishagusa next hapo, wanakwambia umekaribia kabisa kumaliza, au sio eh? Yeah, umekaribia kabisa kumaliza kutengeneza akaunti yako. So cha kufanya hapo sasa, tuendelee kujaza hii fomu ambayo wanatuomba tuendelee kuijaza. So hapo country, unatakiwa sasa uselect benki ambayo utakuwa. Okay, kwanza juu kabisa hapo wamekwambia unatakiwa uchague account ambayo utakuwa unatolea pesa zako kutoka kwenye Payoneer kuja kwenye ili wewe uzipate, au sio? Nchi ambayo unatakiwa uselect benki yake ni nchi ambayo tokea mwanzo tumekuwa tukiijaza, ambayo kwa upande wangu ni Tanzania. Of course hapa juu kuna aina mbili za account, inaweza ikawa personal account au business. Nimekushauri, nimekuambia sisi ni watu wa personal au individual. Kwa hiyo sisi business haituhusu kabisa, hatuna kampuni hapa, au sio? Yes. So tutachagua hapo nini nchi ambayo tunatakiwa tuitumie ambayo ni Tanzania, lakini hapa chini wanakuambia uchague currency, uchague pesa sasa ambayo unataka wao wanakulipa, wanakuingizia pesa za aina gani, ambayo wamekupa option mbili tu, dola ya Marekani au pound au euro ya Ulaya, kwenye nchi za Ulaya. So sisi hapa, kwa mimi hapa ngoja tu niache US dollar hiyo iendelee kubaki hapo. Okay. So hapa chini pia naambiwa kwamba click here for bank account registration guide. Sawa. Bank name, so tunaandika jina la benki yetu ambayo tunataka kuitumia, au sio eh? Yeah, so tunaandika jina la bank. Okay. Jina hapa ambalo linaitumia, maana hapa sasa unatumia kadi kujaza hii taarifa za benki. Unatakiwa uandike jina ambalo limesajiliwa kwenye hiyo benki yako, au sio? So ukimaliza hapo utakuja hapa chini utajaza account number. Account number hapo ni account ambayo ipo kwenye kadi yako sasa, account yako ambayo ipo kwenye kadi yako. So ukishamaliza hapo, kitu ambacho kinafata utajaza Swift code. Swift code unaipata kupitia kwenye, unaweza ukauliza taarifa kwenye benki yako ambayo unaitumia. Unaweza ukatumia Google pia kuuliza hiyo Swift code au hiyo Swift number kwenye benki yako ambayo unaitumia. Uliza Google, anaweza akakupatia. Yes. Ukishamaliza hapo kujaza Swift code, utashuka hapa chini uta agree kwenye terms na kila kitu na conditions, lakini pia uta agree kwenye pricing and fee. Kwa hiyo hapa lazima uagree kwanza, uguse hivyo vi box ujaze kama hivyo. Halafu ukishamaliza utakuja kusubmit.
Ukisha submit hapo sasa, kitu ambacho kitafuatia, utakuwa umemaliza kutengeneza akaunti yako. Utakuwa umeshamaliza kutengeneza akaunti yako, na kitu ambacho kitafuatia utapewa tu congratulation kwa kufungua hiyo akaunti yako.
Akaunti ya benki ambayo utakuwa unaiweka hapa, hakikisha majina yanafanana na kitambulisho ambacho umekitumia kutengenezea hii account au kucreate hii account. Kwa hiyo hakikisha vinafanana. Kama hauna kitambulisho either cha NIDA au kitambulisho chochote ambacho unaweza ukatumia hapa, unaweza ukamwazima mtu na akakusaidia. Ndio maana nimekwambia awe ni mtu wa karibu yako sana, au sio? Ukishamaliza taarifa kuzijaza kama hivyo, umejaza Swift code ambayo unawezekana hauifahamu, umeitafuta kupitia Google. Unaenda unaandika benki yako kama ni CRDB, Swift code yako ni hii ambayo unaiona hapa. Kama ni NMB utatafuta huko Google, utauliza alafu utaletewa, then utakuja kuzijaza hapo. So hapo baada ya kujaza Swift code na taarifa hizo kwenye hii form, tunamaliza, tuna submit, yani tunakusanya form yetu ifanyiwe review, au sio? So una click submit. Yes, hapo unaambiwa congratulations kwa sababu application tumeshaikamilisha. Hatua inayofuata sasa itakuwa ni hatua ya review ambayo sasa hivi ndo bado ombi letu lipo kwenye review, linapitiwa sasa kuchekiwa kama liko sawa au vipi. Baada ya hapo, baada ya review hizi kufanyika, kitu kitakachofanyika sasa ambacho kitaendelea itakuwa ni kuanza kupokea sasa hizo payment mbalimbali ambazo unakuwa unazipokea kupitia your Payoneer account, au sio? Mpaka hapo utakuwa tayari umeshatengeneza account yako na tayari bado kuilink tu kwenye kuanza kupokea pesa zako, au sio? Yeah, so inakuwa hivyo. Ni kuomba Mungu hiyo review ipite, na of course huwa inapita, lakini lazima upewe muda kidogo. Inaweza ikachukua ndani ya dakika chache au inaweza ikachukua ndani ya siku nzima au siku mbili, alafu ukawa verified na ukaruhusiwa kwenda kuendelea kutumia. So hakikisha unafanya process zote kwa usahihi, hakikisha hivyo vitu ambavyo nimekutajia unakuwa navyo mapema. Ni very simple kama utafuata maelekezo ambayo nimeyaweka kwenye hii video.
Kwa wewe ambaye utakuwa una fail au unashindwa kuregister, tafadhali sana ni kuombe ufuate hizi taratibu kwa taratibu kabisa. Lakini nikukumbushe, hakikisha hii video unaipitia mara nyingi uwezavyo, ili kusudi uweze kuvinoti pembeni vile vitu ambavyo vinahitajika. Kuna vitu ambavyo vinahitajika uwe navyo ili uweze kufungua hii account. So hakikisha una note pembeni hivyo vitu, halafu vifuatilie hivyo vitu uvipate. Hapa nazungumzia vitu kama vile uwe na simu mbili wakati unafungua hiyo account yako, na line yako moja iwe kwenye line yako ambayo utaiweka humu kwenye hii account ili utumiwe kodi, inatakiwa iwe kwenye simu nyingine. Usitumie simu hiyo hiyo ambayo unafungulia kuweka kodi yako. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa ukifahamu, unatakiwa uwe na zip code. Nimekwambia kwa Tanzania zip code huwa hatuna, so utatumia zile 07 zile utazitumia. So unaweza ukazikopi pembeni kabisa hizo taarifa ambazo umeziona humu mimi nimezitumia, ambazo unaweza kuzitumia pia na wewe. Kwa kama upo Kenya au upo nchi nyingine tofauti na Tanzania, unaingia Google una search zip code za nchi yako. Ukisha search pale utaletewa, unazinoti pembeni. Hapo unakusanya sasa matilio yako ambayo utakuja kutengenezea hii account. Baada ya hapo utahakikisha una kadi namba, au sio? Ya, utahakikisha una kadi namba. Hiyo kadi namba ambayo unatakiwa kuwa nayo ni ile ambayo utaitumia kufungulia hii account. So kadi namba ni ID nazungumzia hapa, ambayo inaweza ikawa ni license ya udereva au inaweza ikawa ni NIDA au inaweza ikawa ni passport. Lakini kitu kingine unatakiwa uwe tayari una kadi yako ya benki, unaelewa eh? Yeah, inabidi uwe na kadi yako ya benki tayari. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa ukifahamu pia hapa, kitu ambacho nimesahau kukuambia ni kitu gani hapo? Ukishamaliza kuvikusanya hivyo vitu vyote ukahakikisha unavyo, njoo ifungue tena hii video. Sasa nenda hatua kwa hatua na mimi kile ambacho nakionyesha kwenye video na wewe unakifanya hicho. Napofika mwisho kama hapa, unakuwa tayari umetengeneza akaunti yako.